Karibu sana mtazamaji wa Azam TV. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa kuangazia yale yaliyojiri viwanjani katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Hapa ndiyo sehemu itakayokupatia mabao bora 10 na saves 5 kali kwa NBC Premier League. Na yafuatayo ni mabao bora 10 kwa wiki hii. Namba 10, Paul Nonga, Mbeya City dhidi ya Dodoma Jiji.
Picha na wewe mtazamaji uone. Umechanjwa mpira mrefu juu huku sasa umempenya ule nafasi kwa Frankie Kobela. Weka cross titinga ile. Ni bao la pili kwa Mbeya City. Wagonga nyundo wanaandika bao la pili. Frankie Kobela, what a touch! A man in the space, the ball in the space, the ball in the net. Mpira umekwama kwenye kimia, unaamsha shangwe nderemo na vifijo kwa mashabiki wa Mbeya City. Pasi moja matata kweli kweli, cross elekezi ukampita mlinzi Abubakar Mfaume Ngalema. Frankie Kobela ametumia biriji ile kupima, akaupiga mpira mtambarizi wa chini chini, unamkuta baba paroko. Oh, Paul John Nonga anamwambia Dole, mwanangu, umefanya vile ambavyo.
Namba 9, Tarik Simba, Polisi Tanzania dhidi ya Tanzania Prison.
Hello! Tarik Simba kawachezesha gwaride Tanzania Prison, waseme ndio fande, hapa ni kwenu, ndio fande. Ndicho alichokifanya Tarik Simba, gusa hapa, gusa kule. Wameziona nyavu Tanzania Prison zikicheza mayenu. Mashabiki wa Tanzania Polisi wanaamka na shangwe, waliliona hili likija. Jitihada hatimaye zimezaa pambano ambalo walikuwa wakilisubiri kwa hamu, na mwisho wa siku ni hapa alifanya makosa Aaron Kalambo akampisha Vitalis Mayanga, akajaribu attempt ambayo haikuwa ikilenga lango moja kwa moja. Tap in ya Tarik Simba. How about that? Ni hii hapa Tarik Simba akifanya tap in ambayo inawapeleka Polisi Tanzania kwenye ramani nyingine kwenye msimamo wa NBC Premier League.
Namba 8, Peter Banda, Simba Sports Club dhidi ya Geita Gold.
Dennis kwenye boksi, ingiza ndani ule na pasi kwa Banda. Yes! Peter Banda. Peter Banda anawaambia Simba yupo, na kama kulikuwa na viuchafu uchafu amevifuta, na sasa ameanza kazi rasmi ndani ya Simba. Kama kulikuwa na viuchafu uchafu ameviondoa, kama kuna vimaneno maneno amevitoa sasa. Kama kulikuwa na mashaka yoyote juu ya uwezo wake, anakwambia amefuta hiyo, wanaanza upya. Asubuhi sana hii. Hii ni mapema kama jogoo, basi jogoo la pili hili. Simba wanatangulia hapa. Kazi kubwa, key pass ikitoka kwa Shomari Kapombe ikamkuta Kibu Dennis, akamwaga li assist la maana tu, ikaja pale pale aliposimama yeye. Alichofanya ni kuupeleka sehemu unapotakiwa kwenda.
Namba 7, Idris Mbombo Ilunga, Azam dhidi ya Mtibwa Sugar.
Shaika pembeni kule kwa Chazi Zulu. Chazi Zulu. Chazi Zulu anajaribu kupita katikati yao, imekuwa ni ngumu. Hamisha upande huku, lakini anaitoa nje. Kwenda nje ile inakuwa ni faida kwa Azam. Ameanza haraka haraka Bruce Kangwa. Kangwa jaza kwenye box. Oh, Mbobo Idris hatimaye anawaita kati Wakatamiwa Morogoro anawaambia msilete masihara hapa. Uliona wapi mkulima katamba mjini namna hii? Lenu moja tu kulima miwa, hapa mnafuata nini? Hatimaye amewapata Rogers Kola, kitoa pongezi afisa habari ya Mtibwa Sugar, hana cha kufanya, amepagawa, si mchezo. Ilianzia hapa, alianzishiwa Bruce Kangwa, mpira kurushwa, akamimina cross moja nzuri, ikachezwa header safi na Idris Mbombo. Goli moja kwa Azam Football Club. Ni mtihani kwa Mtibwa Sugar. Biashara asubuhi, jioni ni mahesabu. Wakatamiwa wanaachiwa maswali ambayo majibu yake.
Namba 6, Hamza Abdulrazak, KMC dhidi ya Geita Gold.
Hata nikiwa bench nastahili nianze kama hivi. Awesu amepambanisha kula. What a beautiful goal, nice one. Anatanguliza Abdul Razak Hamza. Iliingizwa pasi nzuri, wanavuruga vuruga mpango wa Geita Gold. Alianzisha Oviedo kona ndogo, akijaza Awesu Ali Awesu. What a beautiful header. Ameicheza kwa ustadi wa hali ya juu, viwango vya kiulaya Ulaya. Abdul Razak Hamza amempa mtihani Benedict Tinoko. Iliwekwa kichwa hatari ambacho Tinoko akaruka tu kujipa ushahidi wa kwamba nimeruka. Wanavuruga vitaru hapa vya Geita Gold.
Namba 5, Juma Mahadhi, Simba Sports Club dhidi ya Geita Gold.
Anatembea vizuri sana pale katikati. Basi haya, ameingia nao ndani ile Mahadhi na basi kwa Mahadhi, oh, maridadi kabisa, anachambua pale Aishi Manula na kuweka ndani ya kimia mpira ule. Juma Mahadhi akisahihisha makosa yake ya awali na sasa anauweka ndani ya nyavu. Anaingia kwenye orodha ya wafungaji wa timu ya Geita. Anakuwa ni mchezaji wa tatu kufunga ndani ya Geita Gold msimu huu baada ya George Mpole mwenye magoli matatu na Lianga mwenye moja. Juma Mahadhi naye amesogea hapo kuwa mtu wa tatu kufunga kwenye timu hiyo. Anawatungua Simba hapa Benjamin Mkapa. Waliacha na
Namba 4, Edgar William, Coastal Union dhidi ya Mbeya Kwanza.
Dhibiti kabumbu, safari na muziki kulielekea lango, uso kwa macho na Musa Mbisa. Kibabe mno, wanarudi kwenye kipindi cha pili, Mbeya Kwanza. Nani mwingine kama si Willy Edgar Duma mwenyewe. Bao la pili la msimu huu na ametoka nalo kitini, ndicho ambacho anakifanya bora mara zote akiwa anafanya comeback. Harerimana Haruna ni kama hajafanya kitu hivi, macho mbele mbele, torch. Willy Edgar ni miongoni mwa washambuliaji wachache ambao wana roho ya paka langoni. Kosa moja, adhabu ni ile ile kama ambavyo unafanya. Alichungulia tu hesabu za Musa Mbisa namna gani amekaa, akamuuliza upo, akamjibu nipo mwalimu. Aya, chukua. Akamwambia ni nzito, acha mzani ubalance, alafu tuone mambo mengine. Pascal Kitenge kwenda kaburuzika mithili.
Namba 3, Mateo Anton, KMC dhidi ya Geita Gold.
Juku. Haya, shangia Mateo Simon. Mateo! Second one anaambia niko safi, sitaki taka. Mateo Anton Simon anawapa uongozi zaidi KMC. Anasema tunakusanya kila kitu, tunatoza ushuru kwenye kila eneo. Mateo Anton Simon alitanguliziwa pasi nzuri, akamchungulia Benedict Tinoko, amekaje kaje kwa umakini mkubwa, akaangalia na kushoto kwake, akachagua wapi aiweke, inajaa kwenye nyavu. Watoza ushuru wanaopekua kila kitu Geita Gold wanaambia mmefanya vizuri biashara, tunahitaji chetu, tuko swafi.
Namba 2, Reliant Lusajo, Ruvu Shooting dhidi ya Namungo.
Shamte ameshaingiza kwenye box huku. Haya, Reliant Lusajo! Reliant Lusajo wamekatiza lindo hatari na hakuna wa kuwazuia. Kumbe walilala 4-4-4 wababe wa Ruvu, na Reliant Lusajo anakwenda kuwatanguliza. Ilikuwa ni kama hakitatokea kitu, huku shangwe likiendelea katika benchi lile la Namungo. Keri Butabani mbwa kachoka Kigoma kile, iliingizwa pasi fulani hivi akaituliza kwanza kwenye kidari Reliant Lusajo Mwakasegule, kisha akaiweka kwenye kimia Kiela Kisitu akabaki
Na nambari 1 ni Mzamiru Yasin, Simba Sports Club dhidi ya Geita Gold.
Free kick imeanza chini, jaribu ile Mzamiru. Oh! First touch, second goal. First touch, second goal wanafanya Simba hapa. Alikuwa na goli lake nje tu, anasubiria muda aende akafunge. Mzamiru Yasin kiungo wa kazi, akionyesha sio kwenye kukaba na kuzuia kwenye nafasi, lakini hata kufunga pia anaweza. Hakuhitaji hata dakika moja kufunga goli tangu aingie. Kama free kick ilikuwa inamsubiri yeye vile, ameingia yeye na Bernard Morrison. Kumbe Morrison ana assist, amekaa nayo nje. Mzamiru Yasin Said Selembe Mwanachigoma mwene wachu naye alikuwa na goli lake. Wameingia wawili, wametengeneza goli wawili peke yao, 2-0.
Na saves 5 bora ni hizi hapa. Namba 5, Aaron Kalambo, Polisi Tanzania dhidi ya Tanzania Prison.
Aaron Kalambo, mlinda mlango wa Dodoma Jiji msimu uliopita, huyu sasa ni mchezaji halali wa Tanzania Prison. Cross kataa vizuri sana, namweka Saile.
Namba 4, Hussein Masalanga, Mbeya City dhidi ya Dodoma Jiji.
Subiri na kuona chanja ile Aziz paka mafuta ule mpira, mlinda mlango Aziz Andabwile alikwenda akakunguta shuti lile ambalo limemshughulisha kidogo mlinda mlango, akashughulika, akasafiri angani, akaubadilishia mwelekeo mpira.
Namba 3, Abdallah Makangana, Coastal Union dhidi ya Mbeya Kwanza.
Naonana na ndiki inawekwa chini. Ahmad Maji Mengi, cross imefika ndani. Abdallah amekuwa wa kwanza, ni kona. Kutwanga na utwanga sawasawa na kuzima na zima mno. Hamad Maji Mengi ni mtu mwingine pia wa kuangalia.
Namba 2, Metacha Mnata, Polisi Tanzania dhidi ya Tanzania Prison.
Wanatembea na mwendo. Jeremia Juma amemjaribu Metacha Boniface Mnata, super save. Samson Bangula mechia mkwaju mkali ali mno mbele ya
Na nambari 1 ni Jonathan Nahimana, Ruvu Shooting dhidi ya Namungo.
kuelekeza Namungo ameshaanza haraka haraka, tapambanishwa hii. Nathaniel Chilambo jaza weka huku, cheza hilo, amesave Jonathan Nahima na kichwa cha Sadat Mohamed. Ilikuwa ni hatari kwa kuitamka hata kwa kuitazama. Amecheza Jonathan Nahimana na ni kona nyingine tena. Itaanzaje hii na itaishiaje?
Mkali wetu kwa wiki hii ni kiungo wa Polisi Tanzania, Tarik Simba ambaye alikuwa na mchezo mzuri dhidi ya Tanzania Prison, mchezo ambao ulipigwa katika dimba la Ushirika mjini Moshi, Kilimanjaro. Tarik ambaye msimu uliopita alikuwa na Biashara United ya Mara aliandikia bao Polisi Tanzania dakika ya 94 ya mchezo, mchezo ambao ziliongezwa dakika 6.
Ushindi wa pili wanapata, wanalia. Hiki ni kilio cha furaha. Frank Magingi, ni ushindi ambao umegusa mioyo na hisia za wachezaji wa Namungo.
Jicho la kamera yetu limemnasa mlinzi wakati wa Namungo Frank John Magingi ambaye alishindwa kutunza hisia zake na akajikuta anamwaga machozi baada ya mchezo dhidi ya Ruvu Shooting ambao Namungo ilibuka na ushindi wa mabao 2-1.
Shuka Ramadhani Chua furaha kabisa katika benchi wanamwambia tulia, ulichokipata ni kizuri.
Na hadi hapo ndiyo tunafikia tamati ya Nyavuni kwa juma hili.
Mwambia tulia, ushindi
Tukutane tena juma lijalo.
90 kukamilika.